السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuzusia nafsi zenu jambo zima hili la kumcha Allah tabarak wa ta'ala. Fahiya wasiyatullah lilawwalin wal akhirin, na uchaji Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wa kwanza waliotangulia na kwa wale wa mwisho ambao wamesalia duniani leo, ambao ni sisi na wengineo. Mawdu'una al-yawm fadlu shahr Dhul-Qa'da. Maudhui ya hutuba yetu ya leo ni ubora na utukufu wa mwezi huu wa Dhulqa'da. Mwezi huu wa Dhulqa'da ikiwa ni mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituonyesha yaliyoko ndani yake mwezi huu, ikiwa leo tuko ndani ya tarehe 17 ya mwezi wa Dhulqa'da. Mwezi huu mawasimil khair tatawala. Mwezi huu vile vile ni mwezi ambao ni musimu wa khair mbalimbali na nyingi. Fadhulqa'datu min ashhuril hurum, na vile vile mwezi huu wa Dhulqa'da ni miongoni mwa ile miezi mitakatifu minne, huu ni mmoja wapo. Allati azamaha Allah fi kitabi, miezi ile minne ambayo Mwenyezi Mungu aliadhimisha katika kitabu chake.
Dhulqa'da ni miongoni mwa miezi hiyo. Anatuambia Mola Subhanahu, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na mwezi huu tuliokuwa nao Waislamu, akitueleza Mola, inna iddata shuhur, kumbukeni hakika idadi ya miezi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillah, tena miezi hii Mwenyezi Mungu anatuambia tumeizungumza ndani ya kitabu cha Mungu, tumeieleza hapo ndani. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, miezi hii ilianza pale siku tulipoumba mbingu na ardhi. Hii miezi ikapangiliwa vizuri. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakasifu mno, kuna miezi minne bora mno, kuna miezi minne ambayo kwamba ndani yake ubora wake hauna mfano. Dhalika dinul qayyim, na dini iliyonyooka ndiyo inaeleza miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna, basi na nyie msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Haiashiriwi kwamba tunayo nafasi ya kudhulumu nafsi zetu nje ya miezi hiyo, walakin tunaonywa ya kwamba tusifanye dhulma ndani ya miezi minne hiyo, kwa sababu uzani wake ni mkubwa mno, dhambi lake ni kubwa mno. Anapomwasi mja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye miezi mitakatifu hii minne au miezi hii mitukufu minne, basi uzito wa jarima ni mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuambia fala, basi kumbukeni inapofika miezi hii minne, kamwe tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kuzidhulumu nafsi zenu ndani yake. Waqad kanat al-arab, sasa tuangalie namna gani walikuwa Waarabu nyakati hizo, fil jahiliya, katika nyakati za ujinga kabla ya Uislamu, tuadhimuhu, wao pia walikuwa wakitukuza miezi hiyo kabla ya Qur'ani, kabla ya mtume wetu Muhammad kutumilizwa. Hata Waarabu nyakati zao za ujahilia walikuwa miezi hii minne wakiitukuza. Fakanu yaquduna fihi anil qital, na miezi hii wao walikuwa wakikaa juu ya vita, bimaana masuala ya kupigana ndani ya miezi hii hakuna kwao. Ikifika hii miezi minne ikiwemo Dhulqaada, bas kila mmoja hamna tena mapigano. Hata kama kuna kesi za kimbari, hata kama kuna mabishano ya kijirani, hata kama kuna mizozo ya mikoa na nini na nini za kiuchumi, inapoingia miezi hii walikuwa wakistopisha hamasa zote, chuki zote, mapigano yote yakifika miezi hii wanastopa, hakuna, kila mmoja nyumbani kwake, kwa sababu ya utukufu wake. Fajaa alislam, sasa ulipokuja Uislamu, faqarra hadha at-ta'dhim, Uislamu nao ukazingatia utukufu huo. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa akiacha madhambi, ikifikia miezi hii minne na stop, kama vile Ramadhani tunavyofanya. Ramadhan mu'dhamu almuslimun, wengi katika Waislamu na kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan au kabla Ramadhan kwa masiku machache, Wengi ustop kampuni zao za machafu. Wazinifu ukomeka na zinaa wakati wa Ramadhan. Wala riba ujitahidi wasile riba wakati wa Ramadhan. Watu wa kamari ujitahidi wasicheze kamari wakati wa Ramadhan, na mambo mengineyo mbalimbali. Nao Waarabu wakati wa jahiliya ilikuwa ikiingia miezi minne mitukufu wakistop habari ya machafuko aina yoyote, taadhiman, kwa sababu ya kutukuza miezi hiyo. Na si leo tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Mwezi huu ikiwa leo tuko ndani ya tarehe 17 katika kalenda ya Kiislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu. Wazada fi hurmatihi wa qudsiyatihi, Uislamu ukaja ukaongeza utukufu na utakasifu wa miezi hii mitukufu minne. Qala Zamakhshari, Zamakhshari anasema dhalika ad-dinul qayyim, kutafsiri kipande hiki cha aya ya kwamba hiyo ndiyo dini iliyonyooka, yani anna tahrim al-ashhur al-arba'a, ya kwamba kule kuitukuza miezi minne huwa dinul mustaqim, ndiyo dini iliyonyooka. Yani Waislamu kama wataitukuza miezi hii minne watakuwa wameshika dini iliyonyooka. Mwezi huu anatakiwa Muislamu aushikilie vizuri kwa taa, aushikilie vizuri kwa kuepuka maasi, aushikilie vizuri kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, kama vile wanavyoshikilia masiku 10 yanayokuja, kama vile tunavyoshikilia Ramadhani ilivyokuwepo. Sasa mwezi huu ni miongoni wa miezi hiyo mitukufu. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu anna tahrim al-ashhur al-arba'a fa huwa ad-din al-mustaqim, ya kwamba kule kutukuzwa miezi minne na kufadhilishwa ndiyo dini iliyonyooka, dinu Ibrahim wa Ismail, nayo ndiyo dini ya Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Na Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wetu anittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, ya kwamba Muhammad fuata mila, fuata miondoko, fuata dini ya Ibrahim iliyosafishwa juu ya ushirikina. Na Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Wa kanat al-arab qad tamassakat bihi warathatun minhuma, na Waarabu kule kuitukuza miezi hii minne ni kwa sababu ya kurithi kwa Nabii Ibrahim na Ismail. Walipata mafundisho haya na tabia hii kwa Nabii Ibrahim na Ismail, wakawa na wao wanajitahidi miezi hii ikishafika, kila mmoja anafunga bakora zake zote za ufisadi na dhulma. Labda tulikuwa hatufahamu Dhulqaada ni mwezi gani sisi. Ni mwezi wa 11 wa Kiislamu. Na mwezi huu ambao ni wa 11 wa Kiislamu, fa'ala almuslim, sasa ni jukumu la kila Muislamu an yamdhiya waqtuhu baina dhulli wal khudu', amalize wakati wake wa mwezi huu kwenye unyenyekevu wa kumcha Allah tabarak wa taala, wa rajaa wa khushu', na amalize nyakati zake za mwezi huu kwa matarajio mema kwa Allah tabarak wa taala na unyenyekevu zaidi kwa Mola Subhana, wayazdada imanan, kisha imani yake ipate kuzidi. Imani yake ifanye nini? Iongezeke. Atafute amalu saliha azitekeleze ili kuongeza viwango vya imani yake. Leo yakiingia masiku 10 ya Dhulhijja, sisi huwa kwetu ni masiku ya kawaida. Wenzetu wajikurubisha kwa Allah kwa saum na Qur'an na sadaqat na kila aina ya ibada. Sisi tumekaa tunasema bwana, mimi nasubiria Arafa. Arafa ile ambayo kwamba imejaa mzozo, Imejaa ikhtilaf. Huyu anakuambia Arafa yetu ni leo, mwingine ni kesho. Sasa anakaa Muislamu anapoteza wakati wake akidai kwamba anaisubiri Arafa, lakini anatakiwa kumbe huyu Muislamu an yastaidda nafsa, aandae nafsi yake ndani ya mwezi wa Dhulqa'da kabla ya Dhulhijja, aandae amalu saliha, afanye bidii ya taa kabla hata masiku 10 kufika. Sasa inapokuja masaili ya ibada, kila mmoja ana kona kona kuzikwepa zile ibada, kila mmoja ana hoja katika zile ibada. Lakini hebu tuwatazame wale wema waliotangulia, walikuwa wao inapofika Dhulqa'da, kabla hata ya Dhulhijja yale masiku 10, wao imani zao zilikuwa zikiongezeka, mustaghfiran bakian, wakitaka Mola wao msamaha huku analia. Haijafika yale masiku 10, hayajafika kwao, lakini wakiwa ndani ya Shawwal, wakiwa ndani ya Dhulqa'da mwezi wa 11, wao tayari wanaongeza zipimo za imani zao kwa ibada, huku wakileta istighfar na huku wakilia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ala ma madha min adh-dhunubi wal khataya, wakipata sikitiko kwa yale yaliyotangulia kwenye maisha yao, madhambi yao na makosa yao. Mughtaniman lima qad dana, wanafanya hivi ili wajivunie thawabu nyingi kwa zile fursa zinazokuja. Wanakaa nyoyo zao zina sikitiko ili kujiweka sawa, inapoingia Dhulhijja watekeleze ibada kweli kweli, ili wapate fursa ya msamaha wa Allah tabarak wa taala. Wa Dhulqa'datu min ashhur al-hajj, na kumbuka Muislamu kwamba Dhulqa'da ni miongoni mwa miezi ya hija, sio Dhulhijja peke yake, sio mwezi wa 12 peke yake wa Kiislamu kwamba ndio ibada ya hija hapo, bali ibada ya hija kwa mujibu wa Qur'an inaanzia mwezi wa Shawwal. Ibada ya hija katika hukumu ya Uislamu inakuwa katika mwezi wa Dhulqa'da. Kwa hiyo ikiingia Dhulhijja ile masiku 10 tunakamilisha tu, lakini hija ishaanza kitambo. Sijui nafahamu, tutalifahamu hili ndani ya Qur'an. Kwa hiyo anasema wa Dhulqa'datu min ashhur al-hajj, na vile vile mwezi wa 11 wa Kiislamu ambapo ni Dhulqa'da, huo pia ni mwezi wa hija. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Sura al-Baqara, al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, sio mwezi maalum, ni miezi maalum. Ashhur maana yake Kiarabu ni jamii ya miezi, ni wingi wa miezi wa mwezi. Mwenyezi Mungu akituambia al-hajju shahrun ma'lum, bal Qur'ani inatuletea kwamba al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Miezi gani hiyo? Tutaipata kwa tafsiri ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuifasiri aya hii. Mwenyezi Mungu alipowaambia Waislamu al-hajju ashhurun ma'lumat, hakika ibada ya hija ni miezi maalum. Faman farada fihinna al-hajja, ama yule ambaye kwamba atalazimishwa kuhiji ndani ya miezi hiyo, bimaana uwezo anao, kila mwenye uwezo ni wajibu kwake kutekeleza ibada ya hija. Kila mwenye nini? Mwenye uwezo, kila mwenye nafasi. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema inna abdi hakika mja wangu asahahtu lahu jismahu, mie nampatia mwili wake afya tele, wa wasa'tu alayhi fi ma'ishati, kisha maisha yake nikamfungulia vizuri. Thumma tamdi alayhi khamsata a'wam, kisha inapita miaka 5 kwake. Mja wangu leo Allah anasema nimempatia afya njema kwenye kiwiliwili chake, ana afya tele, na maisha yake nikayafungua vizuri. Thumma tamdu alayhi, kisha inapita kwake khamsata awamin, miaka 5, walam yafidu ilayya, alafu bado anakaa miaka yote 5 hii hana kusudio lolote juu yangu, bimaana hapangi safari za kuja kwangu. Innahu la mahrum, basi hakika amenyimwa. Yeyote ambaye kwamba anayo nafasi, anamiliki 300,000, 4, 5 ndani ya akaunti yake, amekaa nazo tu, ana kibarua anapokea 70,000, 100,000, 2, 3, anazo tu, anapanga majambo yake tu. Bwana, ninajenga flat ya 3, takuweza ya 4, itadidimia kama Karun. Yeye mahesabu yake ni kuinua flat, au mwingine mahesabu yake bwana, nina nyumba 7 bado ya 8. Innahu la mahrum, huyo amenyimwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anatakiwa akae, bwana, mie nyumba yangu moja ninaiuza hii, nabaki na nyumba 3 kwa ajili ya hija. Nani ashafanya hivyo? Wazee mna nyumba 2, 3, 4, gani unaiuza kwa ajili ya hija? Wazee mna plot 3 ama 4 ama hata 5, plot gani umeuza kwa ajili ya kusudio la hija? Anauza mzee huyu plot yake ili aoe, ama aozeshe kijana wake, ama aozeshe binti yake. Binti yangu bwana huyu anataka holi la kimataifa huyu, binti yangu bwana nitamletea mziki mzito huyu, binti yangu nitamfanyia huyu, mfanyie sana. Walakin i'lam annaka mahrum, fahamu ya kwamba umenyimwa akhira. Hauwezi kuwa unamiliki ploti 3, unamiliki ploti 4, unamiliki na nyumba, lakini ukiulizwa sasa mimi sina uwezo. Unao. Hivi tunafahamu uwezo ni gani? Hivi tunafahamu uwezo unaokusudiwa ni gani ndani ya Qur'an? Tutakuja kueleza uwezo katika hutuba ya pili, ni uwezo gani utakiwa Muislamu kwenda hija. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Dhulqa'da ambapo leo tuko ndani ya tarehe 17, huu ni mwezi wa hija kama inavyozungumza Qur'an. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa hija kama inavyoelezea Qur'an, na mwezi wenyewe wa Dhulhijja alema siku 10 ni mwezi wa hija kama inavyozungumzia Qur'an. Miezi mingapi hiyo? Mitatu. Kwa sababu matayarisho yanaanzia Shawwal kwa yeyote atakayekwenda hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, al-hajju ashhurun ma'lumat, enyi Waislamu, hakika ibada ya hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna al-hajja, basi yule atakayefaradhishiwa itakayekuwa kwake ni lazima kutekeleza ibada hiyo. Nani huyu? Aliyepewa afya miaka 5 vizuri na Mwenyezi Mungu akamfungulia katika riziki yake akapokea vizuri, huyu ni wajibu kuitekeleza ibada hiyo. Fala rafatha, basi hakuna mabishano na matusi. Anayekusudia kwamba mie nishapata nguvu za kwenda haji, afahamu Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, miezi yote hii, fala rafath, hakuna maneno machafu hapo. Hapo tayari aliyekusudia haji ana stop uovu. Hakuna masengenyo wala matusi ndani ya miezi hiyo, wala fusuqa, wala hakuna uovu, wala jidala, wala mabishano Fil hajji, katika musimu ya hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachofanya cha khair Mwenyezi Mungu anakitambua vyema. Anasema Ibn Umar, ashharul hajj, miezi ya hija enyi Waislamu, Shawwalun ni mwezi wa Shawwal, wa Dhulqa'datu na mwezi wa Dhulqa'da, wa ashru Dhulhijja na siku 10 za Dhulhijja. Huyu ni sahaba Mtume alayhi salatu wasalam akizungumzia aya alhajj ashhurun ma'lumat. Hadha ash-shahr, sasa mwezi huu ambao tuko nao Waislamu, tatajihu fihi alqulub, nyoyo za waumini zinaelekea kwa Allah tabarak wa taala, ila isti'dadi li khairi ayami dunya, nyoyo za waumini zinaelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwenye kufanya maandalizi kuyapokea masiku bora ya dunia. Masiku bora ya dunia ni yale masiku 10. Watahayiatu an-nufus listiqbal li 10 Dhulhijja wa 10 Dhulhijja, waumini sasa hivi wanajitayarisha kuyakabili yale masiku 10 ya Dhulhijja. Walihadha adhama as-salafu as-salih, na kwa sababu hiyo wale wema waliotangulia walitukuza sana masiku hayo. Wamtanau fihi an dhulm, na wakajizuia na dhulma. Wa ta'dhiman lima adhamahu Allah, na kutukuza kila alichokitukuza Allah tabarak wa taala, kama ni Qur'ani, kama ni ibada, kama ni chochote cha Uislamu, wao ndani ya miezi hii wanakitukuza mno. Huu ni wakati Waislamu kuitukuza Qur'ani. Huu ni wakati Waislamu kuitukuza sala, bimaana kuiendea swala kwa wakati wake. Huu ni wakati Waislamu kuitukuza saum, bimaana kuyapata masiku ya sunna wakafunga. Hivi ndio wema waliotangulia walivyokuwepo. Mwenyezi Mungu asema dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairul lahu 'inda rabbih. Kwa sababu hiyo yeyote atakayeadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni kheri kwake mbele ya Mola wake. Atakayetukuza huu mwezi ambapo ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu, ajri kubwa ni yake mbele ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Atakayeona kwamba mwezi huu ni wa machafu, hana wakati wa kumtii Allah tabarak wa taala, hana wakati wa kusoma Qur'ani, pia ni hasara anajikusanyia mwenyewe. Waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, na yeyote ambaye kwamba atatukuza yale yaliyotukuzwa na Allah tabarak wa taala, ikiwa ni sehemu, ikiwa ni nyakati, ikiwa ni masiku au miezi, akasema huu mwezi Mwenyezi Mungu aliutukuza na mimi nautukuza. Akasema hii wakati ni wakati Allah aliutukuza na mimi nautukuza. Akasema hii Qur'ani kitabullah, ni kitabu kitukufu kwa Allah na mimi nakitukuza. Fa huwa khairul lah inda rabbih. Zote hizi anafanya ni kheri kwake mbele ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo chochote atakachokifanya Muislamu katika khair anakuta mbele ya Allah tabarak wa taala vizuri. Na vile vile mwezi huu shahida hadha shahr al-mubarak ahdathan jalila, vile vile mwezi huu wa Dhulqa'da yalitokea matukio mazito mazito matukufu. Faqad kanat bai'atu Ridwan, ndani ya mwezi huu ndio mwezi uliotokea tukio la bai'atu Ridwan katika wale wasomi waliopitia sira ya Mtume alayhi salatu wasalam. Bai'atu Ridwan ilitokea ndani ya mwezi wa Dhulqa'da, allati athna Allahu biha ala almu'minin, bai'a ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwasifia kwayo waumini aliposema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, naye Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini. Waumini wapi? Wale waliomuunga mkono Mtume kwenye kikao hiki cha Bai'atur Ridwan. Mwenyezi Mungu amewaridhia.
Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokuunga mkono chini ya mti. Tukio hili la kuungwa mkono kwa mtume na masahaba kumsapoti mtume lilitokea wakati wa Dhulqa'da. Wa kanat fihi umratul Hudaybiyah, na ndani ya mwezi huu ndipo ilitokea umra ya wakati wa Hudaybiyah. Wa fihi itamara an-nabiy, na ndani ya mwezi huu ndio mwezi aliofanya umra mtume thalatha umarat, umra tatu. Dhulqa'da, kila mwaka mtume alitekeleza umra mara ngapi? Mara tatu. Mutafarriqat, umra mbalimbali, bimaana mwaka huu umra yake Dhulqa'da, mwaka mwingine umra ndani ya Dhulqa'da, mwaka mwingine watatu umra ndani ya nini? Dhulqa'da. Kwa hiyo tukio hili la umra kwa mtume mara tatu lilitokea ndani ya mwezi huo. Wa umratuhu ar-rabi'a, na umra yake ya nne mtume kaitekeleza katika mwezi wa Dhulhijjatul Wadaa, katika mwezi wa Hija, kuaga ile hija yake moja aliyotekeleza, katekeleza na umra ndani yake. Kwa hiyo mtume kaenda umra mara ngapi? Mara nne. Umra tatu ndani ya mwezi wa Dhulqa'da, umra moja kwenye mwezi wa Dhulhijja pamoja na Hijjatul Wadaa. Kwa hiyo kwa matukio haya yanaonyesha utukufu wa mwezi huu kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala. Fa an Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema i'tamara Rasulullah, alifanya umra mtume wa Allah arba umar, umra nne, kulluhunna fi Dhulqa'da, umra zote zilikuwepo ndani ya Dhulqa'da, illa allati ma hijjatihi, isipokuwa ile umra moja ambayo alitekeleza pamoja na hija, kuashiria kwamba Dhulqa'da mtume alitekeleza umra mara tatu, Dhulhijja katekeleza umra moja katika kila mwaka namna hiyo. Wa hadha mimma yadullu ala fadli umra fi hadha shahr wa ikhtiyaruhu lin-nusuk, na hili linaonyesha ubora juu ya Waislamu kutekeleza ibada ya umra kwenye mwezi wa Dhulqa'da, na vile vile ni mwezi uliochaguliwa wa ibada mbalimbali kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wa Dhulqa'datu wa madkhalu lishahr Dhulhijja, na Dhulqa'da ndiyo mwezi wa kuingia kwenye mwezi wa Dhulhijja. Dhulqa'da ni mlango wa kuingia kwenye mwezi wa Dhulhijja, alladhi fihi afdalu ayami dunya, mwezi ambao ndani yake kuna siku bora za dunia. Kwa hiyo ukishafika kwenye geti la kwanza la kuelekea State House, tayari unafahamu kwamba geti hili ni miongoni mwa yale mageti bora. Kwa hiyo inapoingia Dhulqa'da ni geti la kuingia mwezi wa Dhulhijja, ambapo Dhulhijja ina siku 10 muhimu duniani. Kwa tayari tunazingatia Waislamu kwamba tuko ndani ya masiku bora katika mwezi huu. Anatakiwa Muislamu arejee kwa Allah tabarak wa taala tena vizuri. Anasema Mtume, ma min ayami, hakuna masiku yoyote, al-amalu salihu fiha, matendo mema kwenye masiku hayo, ahabu ila Allah min hadhihi ayyam, yanapendeza kwa Allah zaidi ya siku hizi, yani ashr Dhulhijja. Yani hakuna matendo yanayotekeleza Muislamu mema yenye ubora mkubwa kwa Allah tabarak wa taala zaidi ya yale masiku 10 yanayokuja. Kwa hiyo ikiwa mambo ni hayo, anatakiwa Muislamu afanye istidad, maandalizi ndani ya Dhulqa'da. Fakana Dhulqa'da maidana lilistidad. Sasa inakuwa kwa Waislamu mwezi huu ambao tuko nao ni uwanja wa maandalizi, ni sehemu ya kujitayarisha kwa ajili ya kuukabili mwezi unaokuja. Kama mtu hana kichinjo, ajitayarishe na kichinjo sasa hivi, ajitayarishe mapema. Atapata wapi kondoo? Atapata wapi mbuzi? Atapata wapi ng'ombe? Atapata wapi ngamia? Kila mmoja kwa nafasi aliyopewa na Allah tabarak wa taala. Tunasema man wajada sa'atan, yule atakayepata uwezo, nafasi, wala yudhahi, kisha asiwe na kusudio la kuchinja akachinja, asichinje na nguvu anazo kuchinja.
Fala yuqarribanna musallana, basi hata ina haja kujileta kwenye msala wetu wa Eid. Kwa mwezi huu ni mwezi wa maandalizi. Muislamu atafute mbuzi yake mapema, Muislamu atafute kondoo wake mapema, au washirikiane watu saba kumpata ng'ombe mmoja, au washirikiane watu saba kumpata ngamia mmoja, na ajili inakuwa sawa sawa kabisa. Matayarisho ni saa hii. Leo mtu siku ya Arafa eti ndio anatafuta mbuzi sasa. Bana zigusiki bana 15,000 mbuzi moja bana. Wewe ulikuwa wapi Dhulqaada yote kapita? Sasa yuko busy na fees. Sija clear malipo ya shule ya wanangu. Wewe unafikiria atafikiria kichinjwa huyu? Akishakilia fees zote ndo anasema bwana mimi nishamalizana, sidaiwi tena mie. Kumbe kuna ibada zinamgoja, haja amesahau. Ana haja nazo. Sasa huu mwezi ni mwezi wa istidad, maandalizi ya ibada, wa fursatu litauba, na ni mwezi wenye nafasi ya watu kutubia, liikthari min al-amali salih, na ni mwezi wa kuzidisha matendo mema. Fa'ala almuslim, nikamalizia hotuba yangu, ni jukumu la kila Muislamu an yaghtanima hadha shahr bitaat, akusanye kwenye mwezi huu taa mbalimbali, wayajtaniba dhulmi wal maasi, na ajiepushe na dhulma na madhambi mbalimbali, maasi. Wayastashara adhmata zamani, na ahisi ubora wa nyakati hizi, alladhi adhamahu Allah, nyakati ambazo Mwenyezi Mungu alizitukuza, rajaan an yakuna min alfaizina biridha Allah, akitarajia kwamba na yeye pia apate kufaulu kuzipata radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa huu ni mwezi wa maandalizi, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja afanye maandalizi yake atakavyoweza kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, hasa tukawa miongoni mwa wale waliofaulu kesho siku ya Kiyama. Ataibun min adh-dhanb kama la dhanba lah. Ahmaduhu ta'ala haqqa hamdin wa azkahu wa ashmalah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Watukufu Islam, Dhulqa'da ni miongoni mwa mwezi wa Hijja kama ilivyokusudia Qur'an, na mwezi huu ni mwezi wa maandalizi ya taa kwa waja wa Allah tabaraka wa taala, waumini. Kila mmoja azingatie kwamba anatakiwa kuchinja kwa yeye nafsi yake na watu wake, na kama hatoweza basi hata nafsi yake asikose. Huu ni mwezi wa taa, taqarruban ila Allah subhanahu, kusudio ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Gaza, Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim, Allahumma ansurhum ala al-yahud, Allahumma ansurhum ala al-yahud, Allahumma thabbithum, Allahumma thabbithum, Allahumma thabbithum, Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka.